Ni ligi kuu nchini Kenya mubashara kabisa kutoka uga wa Ulinzi Sports Complex. Wapo nyumbani hii leo wanajeshi wa taifa Ulinzi Stars, mabingwa mara nne wa ligi hii dhidi ya wageni wao wa leo ambao wamezimaliza kilomita zaidi ya 380 Kakamega Homeboyz kuweza pia yupo tayari. Timu hizi zikikutana kwa mara ya 23, vivyo hivyo wenyeji wa leo wanajeshi Ulinzi Stars, kikosi chake Stephen Ochola Ochieng, mfumo wa 4-4-2, amefanya mageuzi mawili kwa mwaka 2010. Ni Stephen Ochola Ochieng, coach Ochola yupo tayari leo kutafuta ushindi na kuhakikisha Ulinzi Stars inasalia ligi ya pamoja. Waamuzi wa leo ikiwa inaongoza naye mwamuzi wa kati Poncio Pilato Josephine Wanjiku Wanjiru, atakuwa anasaidiwa naye Seth Nyagol Jackson ambaye atakuwa na watathmini waamuzi wa hii leo. Upande wa pili wa kikosi cha Patrick Odhiambo, mfumo wa 4-3-3, hakuna badiliko lolote kutokana na ushindi wa amekwepo nje. Upande wa pili ni Patrick Odhiambo Luowo, kocha wa zamani wa KCB, kocha wa zamani wa Tanzania Prisons, yupo hapa tayari kabisa dakika zote 90. Kwa hivyo kamkawa kuenjoy, kamkawa burudani. Hii ni Azam TV, burudani kwa wote, na siku zote na paisha Peter Ng'ang'a Thiong'o kwa nafasi nzuri yake Peter Ng'ang'a Thiong'o kitokea timu ya Spitfire kwake Boniface Muchiri. Mushiri imekula nguzo kumgonga usoni, ilikuwa nafasi krosi tamu yake Stephen Murunga Nyongesa, tani ya Boniface Muchiri kinilishia kugonga tachi ya kwanza tamu, shuti la kushoto la Mushiri mkaishia kugonga nguzo na kurejea dimbani. Ibrahim Wanzala amepangua Boniface Muchiri. Oh! Boniface Muchiri, kitu kimejaa ndani ya kamba. Yule yule Boniface Muchiri megonga mwamba na kujaa ndani. Patrick Odhiambo anateta jambo na wenzake wakati anashangiliwa Boniface Muchiri, naye kocha wake Stephen Ochola.
Mshiri unaingia kwa kota ya mwisho, 7 ya kwanza.
Alileta krosi Telena Tele Ochieng ikapanguliwa na Ibrahim Wanzala. Wakati anarejea langoni uligonga chuma. Goli lake Boniface Muchiri ilitokana na krosi ya Telena Ochieng ikapanguliwa na Ibrahim Wanzala. Wakati anarejea langoni alikutana mpira ndani ya kamba zile, ulikuwa umevuka kabisa.
Alafu usipite hapo, usipite hapo.
Shuti lake Boniface Muchiri ulidundia ndani. Batambuze piga ndani ya Kogalo. Oliver Machaka, Machaka anakataa. Sylvain Riggs alitengewa Oliver Machaka uka akageuka na kuachia mkwaju ambao uliokolewa na Sylvain. Roger Souma amegawa upendo sasa, Henry Omolo pembeni, Shafik Batambuze inajaza cross ya chini kwa chini, imetulizwa bado. Shafik Batambuze mekula chuma. Albin Manusra ilikuwa kama krosi ilimrudia tena Shafik Batambuze, ukala mtambao ule wa panya na kutoka nje. Mrefu kweli kweli. Ukisikia mchezaji ana milonjo kwa mantiki ya miguu mirefu, basi ni Pisto Mutamba. Oliver Machaka inaletwa ndani, mguso wake wa kwanza Piston Mutamba imewapa goli la kusawazisha. Super sub.
Iliyofanywa naye Patrick Odhiambo Luwowo imelipa. Mguso wa kwanza tu wake Piston Mutamba amerejea ligi kuu. Kazi kubwa ilianzishwa na Glenn Otunga Masava, ikaja kwake Oliver Machaka Uka, ilijazwa cross ndani akaimalizia Piston Mutamba Vunyoli. Kazi kubwa kabisa yake Machaka Uka, touch yake ya kwanza ya mchezo. Piston Mutamba Vunyoli amerejea ligini baada ya kutamba kule Nepal, baada ya kutamba. Shafik kwa Odaro, inaletwa chini kwa chini, nafasi wanaipoteza. Cutback yake Samuel Odaro, lakini jaribio lake limeishia juu kabisa. Glenn Otunga Masava na papo hapo anazimaliza 90 na zile 7 za nyongeza. Imekuwa ni sare kwa mara nyingine. Eric Okutu bado analalama na mwamuzi baada ya kadi yake ya njano, lakini baada ya mechi 5 za mwisho bila ushindi wanapata sare nyingine tena nyumbani Ulinzi Stars, na ni sare ambayo inawafikisha alama 19. Imemalizika kutoka Ulinzi Sports Complex. Ulinzi Stars goli 1, Kakamega Homeboyz goli 1. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.